Kwa hivyo moja kwa moja unapofanya tendo la ndoa ukaota na asubuhi unaamka umeharibikiwa, na yule uliyefanya naye tendo la ndoa ni muathirika wa maradhi mengine yoyote ambayo yana maambukizi, kuna uwezekano mkubwa sana majini wakatoa maradhi kutoka kwa mtu ambaye ni mgonjwa, yale maradhi yakakukuta wewe. Mfano, jini kama ana uwezo wa kutoa sihiri, uchawi. Tunaposema sihiri ni uchawi, kitu kisichoonekana, ndiyo maana ya sihiri. Asihiru wa sihiru, uchawi na uchawi, kwamba unatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Uchawi unaweza ukatolewa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ukamkuta mtu Canada, ukamkuta mtu Dubai, ukamkuta mtu Malaysia, ukamkuta mtu Australia, ukamkuta mtu Amerika.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Shariff Majini Online TV. Endelea kusubscribe YouTube Masjid Mtoro TV Online ili uweze kupata mafundisho mbalimbali ambayo yataweza kukuelimisha na kupata faida mbalimbali. Ndugu zangu, leo tuna somo muhimu sana kwetu duniani kote, watu ambao mmekuwa mkimfuatilia Sheikh Shariff Majini International kwa faida, kwa elimu na kwa kujitibia zaidi. Namna gani unaweza ukajitibia zaidi ukiwa peke yako popote pale ulimwenguni ulipo, popote pale duniani ulipo, uwe Afrika, uwe Asia, Amerika, Amerika Latin, Arabu, katika nchi ambazo wamekuwa wakisikiliza Kiswahili. Kwa hivyo endelea kunipigia katika simu zangu hapo chini unazoziona, kuna namba ya WhatsApp call, unaweza ukapiga kwa kutumia pia video call, na unaweza ukapiga pia kwa kutumia namba ya kawaida Vodacom pamoja na Tigo. Namba za kutuma pesa ni hizo mbili, Vodacom pamoja na Tigo. Asije akatokea mtu mwingine akakwambia kwamba namba za Shariff Majini ni tofauti na hizi, huyo atakuwa ni tapeli. Leo nitatoa somo kwa faida ya ndugu yangu Saidi Mansuri ambaye alinipa hili somo kwa faida kubwa ili niweze kuwapa faida watu, na faida ambayo leo nitakayoizungumzia ni kwa kina mama, kwa kina mama ambao wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi. Ndugu zangu, swala la uzazi leo limekuwa ni kero kubwa sana katika jamii mbalimbali ambazo zinaingia katika ndoa, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia au kwa kupitia hadithi mbalimbali al-Qudusi au kwa kupitia maandishi mbalimbali ambayo Mtume ametuambia kwamba ndoa ni katika suna yangu, anikahi sunnati, ndoa ni katika suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumelazimishwa sisi kuoa, na katika kuoa Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'ani katika aya maalum ambazo zimetutaka kuoa kwamba oeni, na akaanza na wawili, watatu, mathna wa thulatha wa rubaa. Lakini mkishindwa katika masuala mazima ya uadilifu, fawahida, kwamba mtabaki na huyu mmoja. Lakini bado katika swala la ndoa, huyo huyo mtu mmoja ambaye mtu anaibaki naye amemuoa kwa imani kubwa, amemuoa kwa mapenzi makubwa ndani ya nchi ama nje ya nchi. Na wapo wengine ambao wanaenda kuolewa wake zao, kwamba mtu anaenda kuolewa si vibaya, mtu ambaye kwamba mtu anaenda kumfungia ndoa mtu mwingine. Wapo watu ambao wako Ulaya, kwetu Afrika huku, wametuma mahari na nini na wamefungiwa ndoa zao. Lakini tunategemea kwamba ndoa ni katika furaha, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba Mwenyezi Mungu amefanya ndoa ili mwanadamu wa kiume apate utulivu na hata mwanadamu wa kike apate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba Mwenyezi Mungu ndani yake katika ile ndoa akatia swala lenye mapenzi, ambayo mapenzi haya ndani yake Mungu Akayafanya yawe na rehma, mawaddatan wa rahma. Rahma, Mwenyezi Mungu Arrahmani Rahim, Arrahman ya Rahmani dunia wa ya Rahimul akhira wa rahma. Rahma unaanza kuipata toka hapa duniani. Hii ni huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika ndoa watu wengi sana wamekuwa wakilalamika swala zima la uzazi. Ndugu yangu mpendwa, katika swala la uzazi wako ambao wana matatizo katika mirija yao ya uzazi na wako ambao hawana matatizo katika mirija yao ya uzazi, na hawa wanastahili kupata watoto. Lakini wako ambao hawana matatizo katika mirija ya uzazi na wala hawana vinasaba vya kuwafanya wao wakakosa watoto, awe mwanamke awe mwanaume. Wako wanaume ambao wana uwezo wa kumfanya mtu akapata mimba kwa kina mama, na wako wanaume ambao mbegu zao hazina uwezo za kumfanya mwanamama kupata mimba. Sasa hapa inakuwaje? Yupo ambaye kitaalamu madaktari wamethibitisha wakasema kwamba mtu huyu hana uwezo wa kumpa mtu mimba, na wako ambao kitaalamu madaktari wamethibitisha wakasema kwamba mtu huyu hana uwezo wa kubeba mimba. Wako ambao hawana uwezo wa kubeba mimba kidaktari, na wako ambao hawana uwezo wa kubeba mimba wamesibiwa na mambo makubwa mawili ama matatu. Jambo la kwanza, aidha wamefungwa na majini ambao kitaalamu majini hawa tunawaita kina Umu Mulda, kina Umu Subiani na kina Makata. Umu Mulda, Umu Subiani na Umu Makata au Makata wa Makatani, katika haya majini yana uwezo wa kwenda kukaa katika kifungo chako wewe na mirija yako wewe ya uzazi, na wakafunga pale. Swala la mtoto anapoanza kutunga katika mimba, wao wakawa wanaharibu ile mimba. Hiyo ni njia ya kwanza. Na wako ambao wanaharibiwa mimba zao katika mfungo wa kufungwa kichawi, kishirikina, ambapo hapa tunasema asihiru wasihiru, uchawi na uchawi. Upo uchawi wa kupulizwa, upo uchawi wa kutegewa tego la kutumia nguo, upo uchawi wa kutegewa tego la kutumiwa hedhi ya mwanamke ambaye anaenda anapata bleed, anapata damu ya kawaida, ile damu yake ikatumika katika kumfunga yeye asiweze kupata uzazi. Na upo uchawi ambao unatumika, mtu anaupata siku ambayo anayofunga ndoa, anafungwa siku ile. Uchawi huu tunasema asihiru wasihiru. Njia ya kwanza ni majini, njia ya pili ni kutupiwa uchawi, lakini njia ya tatu ni njia ya kidaktari ambayo madaktari wetu pendwa duniani kote, hapa nazungumzia madaktari wa kizungu, wamethibitisha kwamba mama huyu, baba huyu hana uwezo wa kumpa mtu mimba au hana uwezo wa kubeba mimba. Sasa leo nitataja dawa 16 ambazo wewe mwanadamu popote ulimwenguni ulipo, kama utaweza kuzitumia zitumie, na kama utashindwa kuzitumia utakuja katika WhatsApp yangu kolu, alafu utaniuliza Sheikh Shariff Majini International, mimi niko Amerika, mimi niko London, mimi niko Norway, mimi niko Germany, mimi niko Canada, mimi niko Australia, mimi niko Denmark. Nitapataje hii tiba ili iweze kunisaidia ili niweze kupata mtoto kwa rehma zake Mungu, na mimi nikafurahi na mme wangu, mawaddatan wa rahma ikaingia ndani ya nyumba. Nyumba ambayo inakaa mwanamke na mwanaume wanaangaliana, wanaishi mke na mume, wanafanya tendo la jimai, wanakula, wanashiba. Nyumba hiyo ikikaa zaidi ya miaka 5 6 hawajapata mtoto, nyumba ina matatizo. Kinachofuata ni magomvi, kinachofuata ni mafarakano. Nyumba ni mtoto. Kama vile kwetu Afrika tunavyoambiwa nyumba ni choo, basi jua kabisa pia na kidini nyumba ni familia. Itokee tu bahati mbaya kwamba mtu kwamba ana matatizo ya kisaikolojikali katika vitu vitatu: uchawi, majini, kitaalamu kwamba hana uwezo katika mirija yake kubeba mtoto. Dawa mbadala 16 zinazotibu tatizo ambalo mwanadamu anaweza akawa nalo. Tatizo hili kwa haraka haraka tunaliita fibroid. Fibroid ambayo tatizo hili linasababishwa na mayoma, uvimbe katika mfuko wa uzazi, na mfuko huu unakuja katika tumbo la mwanamama, ambayo mayoma haya yanamsababishia mwanamama huyo kupata uvimbe wa misuli Laini ya mfuko wa uzazi ambayo kitaalamu wazungu wenyewe katika lugha yao ya Kiingereza wanaita fibroids, ambayo tunasema kwamba ni uvimbe. Uvimbe huu unakaa katika mirija na mishipa laini, ambapo mishipa ile inaenda kukaa katika njia zinazosababisha mtu aweze kupata uzazi. Inavimba ile. Kitaalamu inaweza ikavimbishwa na mfumo wa mtu alivyo, na kitaalamu unaweza ukavimbishwa na mfumo wa majini, lakini kitaalamu pia sasa hivi hata vyakula tunavyokula vinaweza pia vikakusababishia wewe uvimbe. Kwa nini mtu anaweza akajiuliza, kina mama wengi wanapata uvimbe kuliko wanaume? Kina mama wengi wanaenda kufanyiwa operation ya uvimbe kuliko wanaume. Kwa nini wanaume hawapati uvimbe? Mwanamama anapata mambo mengi sana, kwa sababu mwanamama kwanza anapata periodi tofauti na mwanamke, tofauti na mwanaume. Periodi ile ambayo inaenda kuchuja sumu, mambo mbalimbali katika mwili wake, ili mwanamke awe katika mfumo wa mzunguko wa uke wake, ili ule uke na mfumo wake utimie. Ili mwanamke awe mwanamke ni lazima aende period, labda kama atakuwa amegota katika miaka 45 mpaka 50, kwamba imefunga sasa, hana uwezo wa kwenda period, maana yake huyu amefunga, hana uwezo wa kupata uzazi. Ila mwanamke anaenda period na akawa hana matatizo, mwanamke huyu ana uwezo wa kupata mtoto. Tunasema kwamba uvimbe huu unatokea katika sehemu mbalimbali na unaweza ukatokea juu au ndani ya mji wa uzazi wa mwanamke. Ni uvimbe ambao hauhusiani na kansa. Narudia tena, ni uvimbe ambao hauhusiani na kansa na unaweza kubadilika rangi ukawa wa njano. Uvimbe huu kwa mwanamke unaweza ukabadilika rangi ukawa wa njano, unaweza ukabadilika ukawa kama maji na kurudi tena kuwa mgumu. Unabadilika kuwa kama maji na unarudi tena ule uvimbe unakuwa kama mgumu. Hizi ni katika njia za mwanamke kupata uvimbe, ambao uvimbe huu tunaweza tukasema mayoma, ambayo yanasababisha mtu kuto kupata uzazi au kuto kupata mtoto. Uvimbe kwenye kizazi hujulikana pia kwa majina ya kitaalamu mengi sana. Tunaweza tukasema mayoma kikawaida, ambapo hujulikana pia kama tunasema kwamba leomeoma. Katika lugha ya kidaktari, wanawake wenye umri katika miaka 30 au miaka hadi 50 ndio wanapatwa rahisi zaidi na ugonjwa huu wa mayoma. Wanawake kuanzia miaka 30 mpaka miaka 50, ugonjwa huu wa mayoma ndio unamuingia sana mwanamke na unaenda kuleta athari kubwa. Chanzo cha moja kwa moja cha ugonjwa huu wataalamu bado hawajakijua. Chanzo cha moja kwa moja cha ugonjwa huu wataalamu duniani bado hawajakijua. Bahati mbaya sisi tumezungumza, kinaweza kikaletwa na majini, kinaweza kikaletwa na uchawi, kinaweza kikaletwa na maumbile ya mtu katika mfumo na mirija yake ya uzazi. Sasa basi, katika njia 16 ambazo mwanadamu popote ulimwenguni anaweza akajitibu au ukamtibu mke wako, unampenda mke wako, unampenda mme wako, muendelee kuishi. Hizi ndizo njia ambazo mnaweza mkakaa pamoja na mkaamua kujitibia nazo. Kwanza, moja kati ya sababu ambazo hutokea katika uvimbe ni kuongezeka sana vichocheo vya progress estrogen kuzidi kiwango kikubwa. Estrogen inazidi kiwango kikubwa katika mwili wa mwanadamu. Lakini pili, ujauzito. Tatu, uzito na unene kupita kiasi. Nne, jenetiki zisizo za kawaida. Na tano, mfumo usio sawa wa mishipa ya damu. Na sita, sababu za kurithi, kwamba kuna watu pia wanapata matatizo haya mayoma ni kwa sababu za kurithi. Lakini pia lishe isiyo sawa. Lishe nilisema pia mfumo wa vyakula unachangia pia mtu kupata tatizo hilo la mayoma. Lakini pia sumu na takataka mbali ambazo mwanadamu anazipata haswa kwa mwanamke. Dalili zitakazokuonyesha una uvimbe kwenye kizazi, lazima mtu atakuwa na dalili ambazo zinamuonyesha kwamba yeye ana uvimbe katika kizazi. Kwanza, kupata damu nyingi wakati wa hedhi. Mtu ambaye anapata damu nyingi wakati wa hedhi ni dalili kuwa mtu huyu anaweza akawa na tatizo la uvimbe.
Maumivu makali wakati wa siku za hedhi ni dalili pia mojawapo. Kuvimba miguu ni dalili mojawapo. Unaweza kuhisi una ujauzito lakini kumbe huna, ni dalili mojawapo. Maumivu wakati wa tendo la ndoa ni dalili mojawapo. Kuhisi kuvimbiwa ni dalili mojawapo. Kupata haja ndogo kwa tabu sana ni dalili mojawapo. Kutokwa na uchafu ukeni ni dalili mojawapo. Kupata choo kigumu ikiwa kupata choo kigumu au kufunga choo, kwamba wewe unapata choo kigumu au kufunga choo ni dalili mojawapo. Maumivu nyuma ya mgongo yanakuwa makali sana ni dalili mojawapo. Maumivu katika miguu ikiwa ni pamoja na miguu kuwaka moto ni dalili mojawapo. Upungufu wa damu ni dalili mojawapo. Maumivu ya kichwa ni dalili mojawapo. Uzazi wa shida ni dalili mojawapo. Kuto kupata ujauzito ni dalili mojawapo. Kuvimba sehemu ya chini ya tumbo ni dalili mojawapo. Maumivu ya nyonga ni dalili mojawapo. Mimba kutoka mara kwa mara, mimba kutoka au kuharibika mara kwa mara ni dalili mojawapo ya kuwa na uvimbe katika kizazi. Aina za uvimbe kwenye kizazi. Kuna aina kuu nne ambazo zinaleta uvimbe, ambazo hizi ni fibroid. Tunasema hutokea kwenye kuta za mji wa mimba, uterus. Wanawake wengi hupatwa na aina hii ya uvimbe, kwamba katika kuta za ute, katika kuta za ute au katika kuta za mji wa mimba, zile kuta zake. Aina ya kwanza ya uvimbe unatokea katika kuta za mji wa mimba. Mimba ina mji wake. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili, hii hukua nje ya kuta za mji wa mimba na hukua na kuwa kubwa sana. Hii inakuwa nje ya kuta za mimba. Na aina ya tatu hutokea kwenye misuli chini ya ngozi laini ya kuta za mji wa uzazi. Na aina ya nne, hii hujenga kwenye shingo ya tumbo la uzazi. Aina ya uvimbe hiyo hujenga kwenye shingo la tumbo la uzazi. Sasa basi, wewe ambaye umekuwa na aina hizi nne, nimetaja hizi dalili ambazo takriban 18 za uvimbe na dalili kwamba wewe unaweza ukawa una uvimbe. Vipi katika hizo dawa 16 ambazo leo Sheikh Shariff Majini International anakupa ili uweze kujitibia mwenyewe? Nisikilize vizuri. Ikiwa mwanamke hapati shida ya namna yoyote katika shughuli zake za kila siku, anaweza asihitaji tiba ya aina yoyote hata kama imegundulika kuwa ana uvimbe katika mwili wake. Hii ni kutokana na ukweli kuwa mwanamke anapokaribia kukoma hedhi, uvimbe huu huyeyuka wenyewe, mara nyingine hutoweka kabisa, unayeyuka, mara nyingine hutoweka kabisa. Ikitokea kwamba tiba imekuwa ni ya lazima, anaweza kupewa dawa au kufanyiwa upasuaji kutokana na hali ilivyo. Upasuaji ni lazima uende hospitalini, madaktari wataalamu wa kuangalie katika zile dalili nne za uvimbe unaovimba katika mfuko wa uzazi, wewe upo katika kundi gani? Chagua dawa tatu hata nne kati ya hizi ambazo tutakupa, unatakiwa uweze kuzitumia. Kwanza kabisa tuna dawa inaitwa kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni kimari marighafi au tunasema kwamba ni kiburudisho katika chakula. Kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni chanzo kizuri cha vitamin B6 ambacho vitamini C, madini mengine muhimu ambayo husaidia kuweka sawa homoni za kike ni kitunguu swaumu. Sifa yake kitunguu swaumu kuondoa sumu mwilini, husaidia kuondoa uvimbe kwenye kizazi. Kitunguu swaumu pia huzuia kujitokeza kwa uvimbe wa aina yoyote kwenye mji wa mimba, uterus. Tafuna punje tatu za kitunguu swaumu kutwa mara tatu. Tafuna punje tatu za kitunguu swaumu kutwa mara tatu. Kunywa maji glasi moja kila ukimaliza kutafuna kitunguu swaumu, kuondoa ukali na harufu mbaya mdomoni. Pili, kuna juisi ya limao. Moja kati ya dawa nyingine za asili kuondoa uvimbe kwenye kizazi ni juisi ya limao. Ongeza vijiko vya juisi majimaji ya limao na kijiko kidogo cha unga wa baking soda kwenye glasi ya maji ya uvuguvugu. Koroga vizuri na unywe mara mbili kwa siku kwa majuma kadhaa. Hiyo juisi ya limao. Tatu, tangawizi.
Mizizi ya tangawizi ni mizuri sana katika kupunguza maumivu na kuongeza msukumo wa damu. Andaa chai ya tangawizi. Kumbuka ni tangawizi na maji tu, usiweke majani ya chai katika tangawizi, na unywe kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa majuma kadhaa. Kwenye hiyo chai tumia asili badala ya sukari, yani tumia asali badala ya sukari, tena asali yenyewe ile original asili, sukari kwa matokeo mazuri zaidi. Chai ya tangawizi husaidia kuondoa uvimbe kwenye mirija ya uzazi na kwenye mji wa uzazi kwa ujumla.
Kwa hivyo moja kwa moja unapofanya tendo la ndoa ukaota na asubuhi unaamka umeharibikiwa, na yule uliyefanya naye tendo la ndoa ni muathirika wa maradhi mengine yoyote ambayo yana maambukizi, kuna uwezekano mkubwa sana majini wakatoa maradhi kutoka kwa mtu ambaye ni mgonjwa, yale maradhi yakakukuta wewe. Mfano, jini kama ana uwezo wa kutoa sihiri, uchawi. Tunaposema sihiri ni uchawi, kitu kisichoonekana, ndiyo maana ya sihiri. Asihiru wa sihiru, uchawi na uchawi, kwamba unatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Uchawi unaweza ukatolewa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ukamkuta mtu Canada, ukamkuta mtu Dubai, ukamkuta mtu Malaysia, ukamkuta mtu Australia, ukamkuta mtu Amerika.